Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hichi ambacho tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Na leo ningetamani tujifunze juu ya habari za aina ya matunda ambayo huzaliwa katika maisha ya Mkristo baada ya kumpokea Kristo. Yaani mtu anapompokea Yesu Kristo anafanyika kuwa mtu mpya, na katika maisha yake kuna vitu vinazaliwa, na hivi huwa tunaita matunda. Kuna matunda yanapaswa yaonekane, kwa sababu huyu mtu sasa amekuwa ni mtu tofauti na ameanza kutembea na Yesu Kristo. Na tutakwenda kuangalia aina tatu za matunda ambayo huzaliwa katika maisha ya mtu anapokuwa amempokea Yesu Kristo. Na labda tu kabla sijaenda mbali sana, tuweze kuangalia nini maana ya tunda. Na kwa maana rahisi sana, ni tunda ni zao linalotoka katika mti au mmea ambalo huwa na mbegu na huliwa kama chakula. Tunafahamu kuna aina za matunda, kuna mafenesi, kuna mapapai, kuna maembe na aina tofauti tofauti za matunda. Haya huwa yanazaliwa kutoka katika hii mimea tofauti tofauti. Mpapai unatoa papai, mchungwa unatoa machungwa na kadhalika na kadhalika. Sawa. Kwa hiyo tunda ni zao. Kwa hiyo hata katika maisha ya Mkristo tunatarajia kuona mazao ambayo tunaita matunda sasa. Na aina ya kwanza kabisa, bila kupoteza muda, ambayo nataka tuweze kuitazama ni matunda yapasayo toba. Matunda yapasayo toba. Hii ni aina ya kwanza kabisa ambayo natamani tuweze kuiangalia. Matunda yapasayo toba. Tukisoma katika Mathayo 3:8, neno la Mungu linasema, basi zaeni matunda yapasayo toba. Huyu ni Yohana Mbatizaji akiwa anahubiri, na yeye alikuwa na ujumbe wa toba. Kwa hiyo anawaambia wale ambao wanawahubiria kwamba basi zaeni matunda yapasayo toba. Kwa hiyo aina ya kwanza kabisa ambayo nataka tuiangalie ni matunda yapasayo toba, na tunaona reference katika Biblia Mathayo 3:8. Basi zaeni matunda yapasayo toba. Huyu ni Yohana Mbatizaji akiwa anahubiri matunda yapasayo toba. Toba ni nini? Toba ni hali ya kubadili mtazamo. Toba ni hali ya kubadili mtazamo. Mtu unabadili mtazamo. Na unapobadili mtazamo unaweza kuanza kuishi sasa tofauti, kwa sababu ndani yako kuna kitu tofauti ambacho unakitazama. Kitu ambacho kinakaa ndani ya moyo wa mtu ndio kitu ambacho kina lile wazo ambalo linakaa ndani ya moyo wa mtu ndilo ambalo linaongoza maisha yake. Kwa hiyo mtu anapoamua kutubu anaanza kwanza kubadilisha namna anavyofikiri, namna anapotazama mambo, namna ambavyo mawazo yake yako, anabadilisha mtazamo. Kwa hiyo toba ni hali ya kubadili mtazamo, unaanza kutazama tofauti. Sasa unabadili mtazamo kuhusu nini ama kuhusu vitu gani? Unabadili mtazamo kuhusu jambo la kwanza kabisa, mtazamo kuhusu dhambi. Mtazamo kuhusu dhambi. Hili ni jambo la kwanza kabisa ambalo mtu ambaye amempokea Yesu Kristo anatakiwa aanze kubadili mtazamo kwalo. Mtazamo kuhusu dhambi, kwamba dhambi sio kitu cha mchezo. Dhambi sio kitu cha kushikamana nacho. Dhambi sio kitu kizuri. Ni lazima unabadili mtazamo kuhusiana na dhambi. Hili ni jambo muhimu sana. Unaitazama dhambi kwa namna tofauti, kwa sababu sasa hivi wewe ndani yako kuna kitu tofauti. Wewe sasa hivi sio mtu ambaye ulikuwa unaishi maisha ya mwanzo. Na nataka tuangalie mfano mzuri sana kutoka kwa Mtume Paulo. Ukisoma katika neno la Mungu, Biblia Takatifu, Wafilipi 3:8 inasema, naam, zaidi ya huyu ni Mtume Paulo ambaye mwanzo alikuwa anaitwa Sauli. Tunajua historia yake, tunafahamu namna ambavyo alilitesa kanisa, aliliudhi kanisa, lakini Yesu alimuokoa. Kwa sasa anaanza kutazama maisha yale ya mwanzo na maisha ambayo anaishi sasa hivi ndani ya Kristo Yesu. Anasema, naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Yaani anahesabu yale maisha yake ya nyuma, maisha yale ya dhambi, maisha ambayo hayakuwa yanampendeza Mungu, anahesabu kama mavi. Tunafahamu mavi sio kitu kizuri, na Biblia inataja mavi moja kwa moja, hata haijasema kinyesi, inasema mavi moja kwa moja. Kwa hiyo mambo yale ya nyuma. Sasa huyu mtu ambaye amemkubali Kristo, amempokea Kristo, ni Mkristo sasa hivi, anatamani kuishi sawasawa na Kristo, lazima kwanza abadilishe mtazamo kuhusu dhambi. Aitazame dhambi kama mavi. Mwanzo alikuwa labda ni mlevi, alikuwa labda ni mzinzi, alikuwa labda ni mchawi, alikuwa labda anafanya mambo tofauti tofauti ambayo yanamuudhi Mungu, ambayo yako kinyume na Mungu. Ni lazima apate nguvu ndani yake ya kuwa na mtazamo tofauti na kuyaona yale mambo kama mavi, kwa sababu sasa hivi ana Kristo. Ndani ya Kristo huwa kuna uzuri, kuna kitu tofauti. Na Kristo anapoingia moyoni mwa mtu, huyu mtu obviously anaanza kutazama maisha ya nyuma ya dhambi kama mavi. Tunaona Paulo anasema. Na pia unatakiwa uende mbali zaidi, uone kwamba dhambi inakutenga na Mungu. Dhambi inakutenga na Mungu sasa hivi katika maisha ya duniani, unakuwa huna ushirika na Mungu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Lakini pia dhambi inakutenga na Mungu milele. Tunaamini mtu anapokufa maisha ya hapa duniani, kuna maisha baada ya hapa. Kwa hiyo maisha baada ya hapa, kama ulikuwa mdhambi, unatengwa na Mungu milele. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana. Lazima una huo mtazamo kwamba dhambi itanifanya nisimuone Mungu, itanifanya nikae mbali na Mungu. Tunaona katika mahubiri ya Yohana Mbatizaji Mathayo 3:7, neno la Mungu linasema, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Umeona, kuna hasira itakayokuja kutokana na maisha ya dhambi. Yohana Mbatizaji anauliza nani aliyewaonya? Kwa hiyo ni lazima ujue kuna hasira inayokuja. Umeona, kuna hasira inayokuja mbele huko, kuna hatari, kuna hatari ya kuishi na bila Mungu milele, kuishi maisha ya mateso milele, kwa sababu kuna mateso kwa mtu mwenye dhambi. Kwa hiyo lazima ubadili mtazamo kuhusiana na dhambi. Jambo la kwanza, jambo muhimu, dhambi unaitazama kwa namna tofauti ili uweze kuzaa matunda yapasayo toba, kwa sababu nimekuambia maisha ya mtu yanaongozwa na kitu ambacho anacho moyoni, kile kitu ambacho kimeujaza moyo wake, wazo ambalo liko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ni lazima kwanza uone dhambi ni kitu kibaya ili uweze kuanza kutenda tofauti. Na jambo la pili ambalo ninatamani tulifahamu kwa habari ya kubadilisha mtazamo, tuko katika toba. Toba ni nini? Toba ni hali ya kubadili mtazamo. Tumeona kubadili mtazamo kuhusiana na dhambi, lakini pia kubadili mtazamo kuhusiana na Yesu Kristo. Watu wana mtazamo tofauti kuhusiana na Yesu Kristo. Wengine wanamuona Yesu Kristo kama nabii tu. Wengine wanamuona Yesu Kristo kama mwalimu ambaye amewahi kutokea katika historia. Alikuwa tu ni mtu mwema, mtu ambaye ana maadili mazuri, ana hekima na vitu kama hivyo. Wanaishia hapo kumuona Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo ni zaidi ya hivyo. Kwa mujibu wa Biblia Takatifu, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Kwa lazima pia ubadili mtazamo kuhusiana na Yesu Kristo kwamba huyu ni Bwana na Mwokozi. Maisha yangu yanamtegemea huyu ili kuweza kuishi maisha ya ufanisi ambayo yatanisaidia kuzaa matunda yapasayo toba. Sawa? Kwa hiyo ni lazima ubadilishe mtazamo. Katika Matendo 2:36 neno la Mungu linasema, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Yaani Bwana na Mwokozi. Umeona, Wayahudi walikuwa hawakufahamu message ambayo Yesu alikuja nayo, ujumbe ambao Yesu alikuja nao. Walikuwa wakimtazamia Masihi ama Kristo ambaye angeweza kuwakomboa, lakini walimtazamia Kristo wa kisiasa, yani kiongozi wa kisiasa ambaye angewatoa kutoka katika ukandamizaji ambao ulikuwa ukiendelea chini ya Warumi. Lakini Yesu alikuja tofauti. Kwa hiyo wali miss the point. Unaona, walishindwa kujua Ujumbe wa Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo ndiye ambaye alikuwa Kristo ambaye alikuwa anamsubiria Yesu huyu. Kwa hiyo katika Matendo 2 hapa tunaona Petro akiwatazamisha. Hii ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, Petro alisimama kwa ujasiri akaanza kuhubiri kwamba jamani, yule mliomsulubisha, yule Yesu, yule ndiye Kristo. Kwa hiyo ni lazima unakuwa na mtazamo huo kwamba huyu ni Bwana na Mwokozi, maisha yangu yanamtegemea yeye, mimi kuweza kukua na kuweza kuzaa matunda yapasayo toba. Mimi siwezi bila huyu Yesu, huyu ni kila kitu. Kwa hiyo sasa, baada ya kubadili mtazamo, ndipo vitendo vinafuata. Unaanza kwanza kubadili mtazamo moyoni, ndipo sasa vitendo vinafuata na watu wanakuona umebadilika, kwa sababu umeanza kubadilisha mtazamo kuhusu dhambi, kuhusu huyu Yesu. Unaanza kuishi tofauti na unaanza kuzaa matunda yapasayo toba. Mfano mzuri ni katika Luka 19:8, habari za Zakayo. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Umeona, Zakayo anabadilika baada ya kukutana na Yesu. Na hii anabadilika kwa sababu aliona upendo wa Yesu, alimuona Yesu akamfahamu Yesu ni nani. Na kuanzia pale akabadili mtazamo na akaanza kutenda sawasawa na kitu ambacho kiko moyoni mwake. Huyu alikuwa ni mtu binafsi, mtu mwizi, alikuwa ni mtoza ushuru lakini ni mwizi. Anaiba, anapata zaidi ambacho anatakiwa kupata. Kwa hiyo tunaona anabadili mtazamo baada ya kukutana na Yesu, na kubadili kwake mtazamo kunamfanya atende tofauti. Alikuwa anajilimbikizia, sasa hivi anawapa maskini. Umeona? Alikuwa amewaibia watu, anawarudishia mara 4. Matendo ama matunda yapasayo toba yanaanza kuonekana katika maisha ya Zakayo kwa sababu alibadili mtazamo kuhusu dhambi, akabadili mtazamo kuhusu Yesu Kristo. Alikutana na Yesu Kristo, akamjua Yesu Kristo na akaanza kutenda sawasawa na kile ambacho kimo ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kitu cha matunda, aina ya kwanza ya matunda ni matunda yapasayo toba. Matunda yapasayo toba, na hii inakuja baada ya mtu kuwa ameokoka, amemkubali Yesu Kristo, anaanza kuwa tofauti, anaanza kutenda tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya pili ya tunda ambayo nataka tuangalie ya matunda ni tunda la Roho. Huyu mtu anapokuwa amemkubali Yesu Kristo, amesurrender kabisa, ameachana na maisha ya nyuma, Yesu Kristo anampa zawadi. Yesu Kristo anampa a gift, anampa roho wake. Kwa hiyo huyu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaingia ndani ya huyo mtu, anampokea. Lakini kadri ambavyo unazidi kushirikiana na huyu Roho Mtakatifu, ile intimacy with the Holy Spirit inamfanya huyu mtu aanze kuzalisha tunda la Roho ndani ya maisha yake, kwa sababu ya ushirikiano, kwa sababu ya kuwa karibu na Mungu ambaye sasa hivi Mungu yuko katika Roho. Mungu ni Roho. Kwa hiyo kule kuwa karibu na huyu Mungu ambaye ni Roho, huyu Roho ambaye ni mtakatifu, kunamfanya huyu mtu pia aanze kuzalisha aina nyingine ya tunda, tunda la Roho. Tunda la Roho linaanza kuzaliwa ndani ya maisha ya huyo mtu. Na unampokea Roho Mtakatifu baada ya kumwamini Yesu Kristo, lakini pia unaanza unajazwa, na ujazo huwa ni kitu endelevu. Unaweza ukajazwa leo, ukajazwa kesho, ukajazwa kesho kutwa, na kuendelea na kuendelea. Ni kadri ya shauku yako na kiu yako na kumtamani huyu Roho Mtakatifu ambaye Yesu alituachia. Ukisoma katika Wagalatia 5:22 mpaka 23, neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo ndani ya maisha ya mtu tunaanza kuona upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Na Mtume Paulo anamalizia kusema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo ndani ya huyu mtu anapoanza kushirikiana na Yesu Kristo, Yesu Kristo ambaye sasa hivi yuko katika Roho, Yesu Roho Mtakatifu ni, ukisoma mahali pengine anaitwa Roho wa Yesu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume baadhi ya maeneo anaitwa Roho wa Yesu. Kwa hiyo ule ushirikiano na Roho Mtakatifu, mtu anapozidi kuenenda katika Roho anaanza kuzalisha aina nyingine ya tunda, tunda la Roho. Kwa kabla hatujaokoka huwa tunakuwa na tabia ya asili, tabia ambayo tuliirithi Kwa wazee wetu Adam na Hawa, baada ya kuwa wameanguka, dhambi ilikuwa imeingia. Kwa hiyo mtu kabla hajaokoka anakuwa katika hali ya dhambi. Lakini unapokoka, neno la Mungu linatuambia kwamba tunafanyika kuwa kiumbe kipya. Tunakuwa kiumbe kipya. Ukisoma Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kitu ambacho kinabadilika ni ndani ya huyu mtu, kwa sababu huyu mtu mwanzo alikuwa amekufa kiroho. Anapokuwa amempokea Yesu Kristo, anauishwa kiroho, Roho Mtakatifu anaingia ndani yake. Ushirikiano na bidii wa huyu mtu kumtafuta Mungu na kuwa karibu na Mungu kunafanya yule roho aanze kuvunja tabia za zamani, aanze kuvunja tabia ambazo nataka nizisome katika Wagalatia 5:19 mpaka 21. Basi matendo ambayo ni matendo ya mwili, matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yafanana na hayo. Kwa hiyo yako mengine mengi hapa yametajwa baadhi. Hii ni tabia ya asili na iko katika mwili wa mtu, ni vile vichocheo, zile drives ambazo zinamfanya mtu atende uovu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu anavunja hizi, anadhoofisha hizi, lakini kitu kinachomfanya mtu aweze kufikia hiyo pointi ni ile utii, kumtii Roho Mtakatifu, kuwa chini yake, kukubali kuongozwa na yeye. Zaidi kadri unavyozidi kutii ndivyo unavyozidi kupata zaidi na zaidi na zaidi, na unajikuta unazaa tunda la Roho. Unazaa upendo, amani, furaha, fadhili. Pale katika tunda la Roho yanatajwa mambo 9. Kwa hiyo hili ni tunda moja la Roho, lakini lina vipengele 9. Kwa hiyo mtu anapokuwa amempokea Yesu Kristo, tunatarajia pia awe na ili aina pili ya tunda la Roho. Ya kwanza ni matunda yapasayo toba, lakini ya pili ni tunda la Roho. Tunazidi kwenda na tunaelekea karibia na mwisho. Ilikuwa ni somo fupi haraka chap chap ili uweze kupata kitu kwa habari ya aina za matunda ambayo huzaliwa ndani ya mtu ambaye amempokea Yesu Kristo. Aina ya tatu ni matokeo ya huduma alizotupa Yesu Kristo. Mtu anapokuwa ameokoka, Yesu Kristo anaweka kitu ndani ya mtu ili kile kitu kiweze kuzaa matunda. Yesu Kristo tunaambiwa kwamba alipokuwa amepanda kule juu aliteka mateka vipawa akatupa sisi. Kwa hiyo kuna vipawa tofauti tofauti, kuna karama tofauti tofauti ambazo Yesu anaachilia kupitia Roho yake Mtakatifu ndani ya watu. Na unaweza ukasoma habari hizi sehemu tofauti tofauti ambazo zinazungumzia karama na vipawa na huduma ambazo Yesu Kristo anakuwa amezalisha kupitia Roho wake ndani ya mtu. Inaweza kuna mtu mwingine baada ya kuwa amempokea Yesu Kristo anajisikia kuwatia watu moyo tu. Yaani yeye akiona watu anawatia moyo. Ukisoma Warumi 12 pale utaona hizi habari, anawatia watu moyo. Kuna mwingine yeye anapenda tu akiingia tu kanisani apange viti, kanisa likae katika mpango mzuri. Ni shauku yake, ni kiu yake. Kuna mwingine anapenda kufundisha kama mimi. Kuna mwingine anapenda kuimba. Anajisikia kuimba na anaimba vizuri kabisa kwa sababu sasa hivi ana ule upako, ana mafuta yale ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo bado tunapaswa kuzalisha kutokana na vile vitu ambavyo Yesu ameweka ndani yetu, visibakie tu mule ndani dormant, bila kuwa na matokeo, bila kuwa na mazao. Na unaweza ukasoma labda kwa wakati wako katika Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14 mpaka 31, ni habari ya bwana mmoja ambaye alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mtu mwenye pesa, na alikuwa anakwenda safari ya mbali, akawagaia talanta watu wa aina tatu. Wa kwanza akampa talanta 5, wa pili 2 na wa tatu akampa 1, akitumaini kwamba katika safari anayoenda akirudi akute hawa wamezalisha zile talanta. Ule mwenye 5 kweli alivyopewa zile 5 alizalisha, Ukisoma hapo utaona alizalisha zikawa 10, yule mwenye mbili alizalisha zikawa 4, na yule mwenye moja yeye hakuzalisha, aliifukia ile moja. Umeona? Kwa hiyo yule mwenye mali aliporudi alikuwa na hasira sana juu ya huyu mwenye moja kwa sababu hakuzalisha chochote. Kwa Yesu Kristo pia anatarajia sisi tuweze kuzalisha. Anaweka vitu ndani yetu vizae, visaidie watu na ufalme wa Mungu uzidi kuimarika na uzidi kutanuka. Hivi ni vitendea kazi. Kwa hiyo ni lazima tuzalishe. Na hii ni aina ya tatu ya matunda, matunda yanayotokana na huduma ambayo Yesu amekupa. Hamna mtu ambaye hana kitu. Kila mmoja ana kitu. Ni wewe tu kuwa karibu na huyu Yesu ili uweze kujitambua wewe ni nani na nafasi yako ni nini ndani ya mwili wa Kristo. Na unaposoma mfano mzuri katika Warumi 16:5, Mtume Paulo anasema nisalimieni Epaineto mpenzi wangu aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo. Mtume Paulo alipita maeneo mengi sana na tunaifahamu historia ya Mtume Paulo. Mwanzo aliitwa Sauli na alitesa kanisa, na Yesu Kristo alimuokoa kwa kazi maalum kwa ajili ya kuipeleka injili kwa mataifa. Kwa hiyo alipita maeneo mengi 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 kwa ajili ya kumshuhudia Yesu Kristo kwa mataifa. Kwa mataifa wale ambao si Wayahudi. Japokuwa alikuwa kwanza anaanza na Wayahudi na baadaye alienda kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo utaona alipita maeneo mengi, alipita Asia ndogo, alipita hata na Ulaya. Kwa hiyo moja ya zao lake ni Epaineto mpenzi wake ambaye alikuwa ni malumbuko pale Asia. Alipopita alishuhudia na Epaineto aliokoka kutokana na Paulo kutumia ile karama ambayo Yesu alikuwa ameweka ndani yake, kile kipawa ambacho Yesu alikuwa ameweka ndani yake. Kwa hiyo akazaa. Kwa na sisi tunatarajia mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye anamjua Kristo, ambaye ana uhusiano na Kristo, relationship, ana uhusiano na Kristo wa kila siku, ni lazima azae matunda yapasayo toba, ni lazima awe na tunda la Roho Mtakatifu. Inachukua muda, inaenda, unajua tunda sio leo tu utapanda afu upate tunda leo leo. Kwa hiyo pia uvumilivu kwa mtu unatakiwa uwepo. Yaani mtu usitarajie ameokoka leo awe kama Yesu leo leo, hapana. Anakuwa taratibu kuelekea katika kuzaa matunda. Kwa hiyo ni patient, kuwa mvumilivu, kuvumiliana kwamba huyu mwenzetu ameokoka leo tumwache, anakuwa. Lakini sasa ikipita muda mrefu kuna walaki, inabidi tujiulize tatizo ni nini? Mbona hakui, yuko vile vile siku zote? Kwa hiyo ni lazima anapokuwa anakuwa, hivi vitu lazima tuvione. Tunda, matunda yapasayo toba, tunda la Roho, na katika huduma yake utaona huyu mtu anafanya kitu katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo Paulo tunaona aliokoka, Paulo alizaa matunda, Paulo alihubiri Injili. Alifanya kazi kubwa sana. Ukristo umeenea katika karne ya kwanza kwa sababu ya kazi ambayo Paulo aliifanya. Paulo alipita Asia ndogo, maeneo ya Galatia na maeneo tofauti tofauti akihubiri Injili na watu walimpokea Yesu Kristo, na akaenda hata Ulaya, maeneo ya Korinto na maeneo tofauti tofauti mengine akihubiri Injili ya Yesu Kristo kwa nguvu. Lakini pia Paulo aliandika vitabu. Katika Agano la Kale kuna vitabu Paulo alivyoviandika 13. Vitabu 13 Paulo aliandika, na hii tunaona ni mazao, ni tunda ambalo amelitoa kutokana na huduma ambayo Yesu aliweka ndani. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kutoa, kuzalisha, kutoa tunda kutokana na huduma Yesu aliyompa. Usipozalisha, neno la Mungu linasema aliye na vingi ataongezewa, lakini yule ambaye hana hata kile alichonacho kidogo ataondolewa. Kwa kama huifanyii kazi ile huduma, utabakia kuwa mkavu, mkavu na utapotea kabisa. Lazima ufanyie kazi kile ambacho Yesu ameweka ndani yako ili uweze kuzaa matunda. Kitu cha muhimu sasa ambacho nataka nimalizie ni hiki. Tunazaa matunda tukikaa ndani ya Yesu. Nje ya Yesu, yani ninaposema ndani ya Yesu ni uhusiano. Lazima uwe mtu wa kusoma neno, lazima uwe mtu wa maombi. Sisi ni watu wa kiroho, sisi ni watu wa rohoni. We are spiritual beings. Ni viumbe wa rohoni sisi. Sio watu wa mwilini. Kwa hiyo ni lazima uwe mtu wa rohoni sana, uwe mtu wa kusoma neno, uwe mtu wa kuomba, uwe mtu wa kumshuhudia Yesu Kristo ili nguvu za rohoni ziwe zinazidi kukua ndani yako. Hapo utakuwa unakaa ndani ya Yesu.
Na ndani ya Yesu pia ni kumtii Roho Mtakatifu, kufuata kile ambacho Roho Mtakatifu anataka ukifanye. Hapo utakuwa. Neno la Mungu linasema katika Yohana 15:1-4 pale anasema Yesu Kristo, ni maneno ya Yesu mwenyewe, anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa hiyo kama unazaa, Yesu anakusafisha ili uzidi kuzaa. Tunajua ye ni mzabibu, sisi ni matawi. Wale ambao wanamwamini ni matawi, wale ambao wamejiunga ndani yake ni matawi. Kwa hiyo lazima tuzae. Usipozaa unaondolewa. Nimesema usipotumia kitu ambacho unacho, hicho kitu kitaondolewa. Lakini unapotumia kitu ulichonacho kinakuwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunaona Yesu anasema kama unazaa anakusafisha ili uzidi kuzaa. Na mstari wa 3 anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, Yesu anasema, nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kwa hiyo lazima tukae ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yetu. Tushirikiane naye, tuwe na relationship, tuwe na uhusiano naye wa karibu sana. Unapokuwa unahusiana na mtu wa aina fulani, kuna hatari kubwa ya kuambukizwa tabia za yule mtu. Kama unahusiana na mtu ambaye ni mwizi, kuna uwezekano mkubwa nao ukaiba siku moja, kwa sababu unafatana na huyu mtu muda mrefu, anaanza kuathiri namna unavyofikiri na maisha yako kwa ujumla. Kwa hiyo na sisi tunapohusiana na Yesu Kristo, this is not about religion. Hii sio kuhusu dini, hii ni kuhusu wokovu, ni kuhusu uhusiano wa kila siku. Yesu ananitaka nifanye nini? Unafanyia kazi hilo jambo. Unapokuwa na uhusiano wa karibu, matunda yanakwenda kuonekana. Matunda yapasayo toba, tunda la Roho, lakini matunda yatokanayo na huduma ambayo Yesu anakuwa amekupatia. Huduma sio mchungaji ama sio mwalimu ama sio mwinjilisti ama sio nabii au mtume tu, lakini pia kuna huduma zingine nyingi ndani ya kanisa au ndani ya mwili wa Kristo ambazo Yesu anakuwa anawapa watu. Na hakuna kubwa wala hakuna ndogo, kwa sababu zote zinahitajiana. Yaani Wakristo tunahitaji katika kanisa kwa kuna huduma zote ili tuweze kufaidiana. Kwa hiyo pia mtu asijidharau kama yule mwenye talanta moja akaifukia akaona kama sio kitu. Kila huduma ina umuhimu wake, kwa sababu ni mwili na una mwili una viungo vingi. Kwa hiyo kila kiungo kina umuhimu. Nikitolewa kiungo kimoja kidogo nitaanza kujihisi tofauti, nitaanza kujiona kama nina shida fulani. Kwa hiyo kila kimoja kina umuhimu. Kwa hiyo siri kubwa ni kuwa ndani ya Yesu. Yeye ni mzabibu, mimi na wewe unaonisikiliza unayemwamini Yesu Kristo, na kama bado hujamwamini naomba tu ukate shauri. Hakuna maisha matamu na mazuri kama maisha ya kuwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tunaomwamini Yesu Kristo, sisi ni matawi, na ufanisi wetu unakuja tunapokuwa tunashirikiana na Yesu, tunapojiunganisha naye. Yeye ndio chanzo cha sisi kustawi na kukua na kuendelea na kuzaa matunda. Unajua matunda yana faida sio tu kwenye maisha yangu binafsi, lakini pia kwenye maisha ya watu walionizunguka. Inaweza sehemu yote ambayo nakwenda nakuwa nuru kwa sababu ya yale matunda, kwa sababu ya kitu nilicho nacho. Watu wanasaidika, watu wanapata mpenyo kwa sababu ya matunda ama kwa sababu ya huduma ambayo Yesu anakuwa ameweka ndani ya mtu. Kwa hiyo tumeangalia aina tatu za matunda ambayo yanazaliwa katika maisha ya mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo, amempokea Yesu Kristo. Matunda yapasayo toba, tunda la Roho na matunda ambayo huwa yanazaliwa kutoka katika huduma ambayo mtu amepewa na Yesu Kristo. Na tumeona mfano mzuri wa Paulo ambaye aliokoka na tukaona amefanya mambo makubwa sana kwa sababu alikuwa ndani ya Yesu, lakini pia alikuwa na huduma ambayo ilikuwa ndani yake na ikazaa matunda. Alikuwa anatumia kile ambacho anacho. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine ambapo tutakuwa na somo lingine. Ninaomba utafakari haya ambayo tumejifunza, ukayafanyie kazi na maisha yako hayatabakia kama yalivyo. Lijue neno, liishi neno, na Mwalimu Issack Sanga. Ubarikiwe.